إنما الأعمال بالنيات.
Tunaendelea na darasa letu la ashafaa. Darasa hili ni pana na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake Allah, nasi pia tuwe ni miongoni mwa wanufaika na shafaa, kwa sababu itakuwa ni hasara kubwa kulisoma somo halafu ukawa hukunufaika nalo. Wakati tukiendelea kuzitaja hizi aina za shafaa ambaye muhusika mkuu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea pia kuangalia na wengineo. Katika kitabu chetu tuliangalia shafaa ambayo pia inamhusisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine, ambapo alulama alajla rahimahumullah wameeleza katika aina hiyo ya kwanza ilikuwa ni ashafaatu fi ahli alkabair min almuwahhidin, lakini pia shafaa ya pili ilikuwa ni ashafaa li ahli aljanna fi raf'i darajatihim, katika hali ya kunyenyuliwa daraja katika makazi ya pepo. Tukaangalia tukio hili la Ubaid ibn Abi Amir. Ubaid ibn Abi Amir ni katika masahaba ambao walipata nafasi ya kuombewa na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuombewa dua awe katika daraja za juu peponi. Tukaangalia sababu iliyokuja kupelekea tukio hilo, ambalo tukio lenyewe kalisimulia ami yake Abu Musa al-Ash'ari baada ya kupata matatizo katika vita ambavyo tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemwagiza katika vita vya Autas, akapata majeraha katika magoti yake kupitia mshale ambao tayari ulimpata, na Allah akakadiria kupitia tukio hilo ikawa sababu ya kifo chake. Lakini kabla hajafariki alimwagiza ami yake Abu Musa amfikishie salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha kuwa anamuomba amwombee dua. Mtume alipokea suala hilo, alipokea na akamwombea dua katika hali ifuatayo akisema: Allahumma ij'alhu yawma alqiyamati fawqa kathiri min khalqik, Allahumma ighfir li Abdillah au minan nas. Hii ni dua aliyomwombea Mtume. Kisha Abu Musa akaona na mimi hiyo nafasi naihitajia, akamwambia Mtume, na mimi niombee dua. Mtume hapo hapo pia akasema, Allahumma ighfir li Abdillah ibn Qais dhanbahu wadkhilhu yawma alqiyamati mudkhalan karima. Qala Abu Burda ihdahuma li Abi Amir wal ukhra li Abi Musa. Hapa ili tukio likawa limefikia khitam, lakini ikawa imeonyesha nafasi ya ashafaa ya kuongezewa nafasi, ashafaa ya kuonekana peponi kuna daraja tofauti tofauti katika kauli ambayo alikuwa ameizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa hapa ni hii ashafaa ambayo tumeona kwanza mhusika hapa pia ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, manabii wengine wana nafasi hiyo? Ndio tunaanzia hapo katika somo letu biaunillahi taala. Sasa ni vizuri tukapeana kidogo hizi auraq, naomba radhi kwa usumbufu, ili Twende kwa pamoja katika darasa letu. Naam. Hapa kipengele cha pili, almatlabu thani, inaeleza shafa'atul anbiya'i al-akharin, na ni baada huwa almatlabu al-awwal ilikuwa inaelezea shafa'atu li nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shafa'a ambayo inamhusu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa manabii wengine nafasi zao ziko vipi? Asema min ikrami llahi ta'ala lianbiyaihi qabulu shafa'atihim fi man yashfa'una lahu mimman sabaqat lahum arrahma fayataqaddamun bitalabi shafa'atihim ila rabbihim fi ikhraji aqwamin minan nar dakhaluha bidhunubihim liyakhruju minha. Miongoni mwa ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa manabii wake ni hali ya kukubali yeye Allah shafaatihim, uombezi wao. Hapa tuliangalia uombezi wa mtume, tunataka kuangalia uombezi wa manabii wengine. Ni kuwa miongoni mwa ukarimu wa Allah kwa mitume wake ni kukubali uombezi wao, kuwaombea wale ambao sabaqat lahum rahma, tayari rehma za Allah zimefungamana na wao. Manake rehma za Allah zimewatangulia au zimethibitishwa, zimepitishwa kwao. Fayataqaddamuna bitalabi shafaatihim ila rabbihim, watapata nafasi ya kutangulia katika hali ya kuombea shafaa. Hawa ni manabii wengine tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila rabbihim fi ikhraj aqwamin minan nar, katika hali ya kuwatoa watu motoni. Dakhaluha bidhunubihim, ambao wameingia kwa makosa, kwa madhambi yao ambayo yamepelekea wao kuingia motoni. Kwa hapa tunaona kipengele cha kwanza ni ukarimu wa Allah kwa manabii wake kukubali shafaa zao. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi anwa'i ash-shafa'a: an-naw'u thani al-'ammatu wa hiya ash-shafa'atu fi man dakhala an-nara min al-mu'minin ahli al-kaba'ir an yakhruju minha ba'dama ihtaraqu wa saru fahman wa hamima. Wa hadhihi ash-shafa'atu takunu lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ghayrihi min al-anbiya'i wal malaikati wal mu'minin. Lihadith Abi Sa'id عن النبي صلى الله عليه وسلم فيقول الله تعالى: شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون ولم يبقى إلا أرحم الراحمين. فيقبض قبضة من النار فيخرج منها قوما لم يعملوا خيرا قط قد عادوا حمما. Hapa anasema Sheikh Uthaymeen katika aina za shafaa, aina ya pili al-amma ya ujumla ni ashafaa kwa wale ambao dakhala an-nar. Ashafaa fi man dakhala an-nar, kwa yule ambaye kaingia motoni, minal mu'minin, katika waumini waliomwamini Allah, lakini kuna sehemu waliteleza, kuteleza kwao ikawa ni sababu ya kuingizwa motoni. Lakini baada ya kuwa katika makazi ya moto, sasa hapa na makosa yao ambayo tayari walikuwa wamehusika nayo, inapatikana shafaa an yakhruju minha, shafaa ya kutoka katika makazi hayo ya moto, baada mahtaraku, baada ya kuwa tayari washaungua, Wasaru fahma, wamekuwa kama mkaa. Wa hamima, hamima inatafsirika maji ya moto, yani mtu pia kama vile kaungua zaidi. Sasa hata ile taswira kuwa huyu tena ni mwanadamu haipo, mbaki kama ni ujiuji wenye kutisha. Yaani mtu akiona kabisa anajua hapa kuna hatari. Watu wamekuwa kama maji, wengine wamekuwa kama mkaa. Allah atuepushe na hiyo adhabu. Hii shafaa maashara almuslimin takunu linabii sallallahu alaihi wasallam, bimaana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii shafaa inakuwa ni kwanza ya mtume anahusika nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia wa ghairihi, na mitume wengine, min al-anbiya'i wal malaikati, manabii wengine pia asiyekuwa Muhammad wanahusika na hii ashafaa, lakini pia malaika pia wanahusika na hii ashafaa, wal mu'minin, na waumini pia ambao hawakuingia motoni, na wao wanapata nafasi ya hii ashafaa ya kuwaombea watu ambao wameshaingia motoni, Allah kuja kuwatoa motoni. Ni hadithi anaisimulia Abi Sa'id Al-Khudri kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema fayaqulu Allahu ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala atasema, shafa'atil malaikatu, malaika wameshaomba shafaa, wa shafa'a annabiyun, na manabii wengine pia wameomba shafaa, wa shafa'a almu'minun, na waumini pia wameomba shafaa, walam yabqa illa arhamar rahimin, hakuna kilichobakia, hakuna aliyebakia hapa katika hukumu ya watu hawa isipokuwa arhamur rahimin, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume katika tukio hili, fayaqbidu qabdatan minan nar, yani kana kwamba Mwenyezi Mungu anyosha mkono wake katika hali kuchukua kitu, kama anachukua kitu. Qabdatan ni mtu kama anachukua kitu kwa nguvu, kwa mara moja, kwa haraka sana. Uchukuaji wake huo minan nar ni kuchukua kitu kutoka katika moto. Fayukhriju minha qauman, kile kitendo cha kunyosha mkono na kama anashika kitu anachukua, basi anawatoa watu katika hayo makazi ya moto. Watu gani? Lam ya'malu khaira, watu ambao hawakufanya kheri katu katika maisha yao, hawakufanya kheri, amali ya kuonekana kuwa hii ni kheri amefanya, Allah anawatoa. Kad aadu humama, hawa watu tayari washakuwa kama majivu, yani mkaa. Akaendelea kusema Sheikh Uthaymeen, walaysa ma'na hadha anna Allah yukhrijuhum minan nar wa hum kuffar, bal al-ma'na annahum lam ya'malu khaira siwa shahadatayn walaulahuma lama kharaju. Mtu aelewe, anaeleza Sheikh Uthaymeen kuwa hawa watu ambao amewatoa Allah lam ya'malu khaira qattu, isije ikafahamika kuwa kawatoa na sio kuwa Waislamu. La, anasema makusudio ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa kwanza hajawatoa makafiri, bali maana, bali makusudio ni kuwa kawatoa hawa watu ambao hawajafanya kheri, lam ya'malu khaira siwa shahadatain, baada ya kutoa shahada ile, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Baada ya hii kauli ya shahada, katika maisha yao hawakufanya kheri nyingine tofauti na shahada. Ndio hawa ambao wamekusudiwa fayukhriju minha qauman lam ya'malu khairan qat.
Sababu ni nini? Kwanza tunapata katika mahali shahid kuwa imethibiti shafaa kwa manabii wengine tofauti na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli aliposema Allah hapa, shafa'atil malaikatu wa shafa'a an-nabiyyun wa shafa'a al-mu'minun. Hapo pointi ya kwanza. Pointi ya pili ni hawa watu ambao waliingia katika makazi ya moto kwa makosa waliokuwa wakifanya, sasa wanatolewa katika hayo makazi ya moto. Kipi kimepelekea wao kutolewa? Hatutoenda neno kwa neno, tutaenda baadhi ya vipengele. Tuangalie tukio linalofuata, analizungumzia Salih ibn Abi Tarif. Anasema qultu li Abi Sa'id, yeye huyu alimweleza Abi Sa'id al-Khudri, asami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi hadhihi al-aya, katika maisha yako uliwahi kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema nini katika aya hii? Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Sura inapatikana katika sura Hijr aya ya pili. Anataka kuelewa Mtume katika aya hii nini alizungumza. Ulama al-Qurra, wasomi wa Qur'an katika mji wa Madina, walisoma aya hii bitakhfifi al-ba, yani ba'u kuisoma katika hali ya wepesi wake, biduni tashdidi, bila kuiwekea shadda. Wa baadhi al-kufiyin, lakini mu'dham ahli Kufa wa Basra, watu wa Kufa na Basra, qurra'u walitumia kisomo katika aya hii bitashdidi ba, katika hali ya kuweka shadda ba, wakisema rubbama rubbama. Ulama wamerajihisha visomo vyote viwili. Ulama rahimahumullah wamesema kisomo cha Ahlul Madina bitahfifi ba na kisomo cha Ahlul Kufa wa Basra bitashdidi ba la ba'sa, hakuna tatizo visomo, kwa sababu vyote vimethibiti kwa hawa maqurra, hawa wasomi wa Qur'an. Kwa siku utakapomsikia mtu akisoma rubbama yawaddu alladhina kafaru, unajua huyu amechukua madhhab ya qurra katika mji wa Kufa na Basra. Japo ada imekuwa bitahfifi ba, sehemu kubwa imekuwa ni kisomo ambacho hakina shada katika ba. Kwa hivyo tusema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Tunataka kujua sababu iliyopelekea hawa wa ambao wako motoni sasa wanatolewa. Shafaa imesikika, wametoa mashafaa manabii, malaika, muuminin, lakini kuna hali gani ilijitokeza mpaka wakaombewa shafaa? Ni tukio hili katika aya hii. Ataka kujua mtume alisema nini katika aya hii inayopatikana katika sura Al-Hijr aya 2. Qala faqala, akasema Abu Sa'id, naam, ndio nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sami'tuhu yaqul, nilimsikia akisema, yukhriju Allahu unasa minan nar ba'dama ya'khudh niqmatahu minhum. Qala lamma adkhalahum Allahu an-nara ma'a al-mushrikin qala al-mushrikun alaysa kuntum taz'amuna fi dunya annakum awliya fama lakum ma'ana fi an-nar fa idha sami'a Allahu dhalika minhum adhina fi ash-shafa'a fayatashaffa'u lahum al-mala'ikatu wan-nabiyyun hatta yakhruju bi'idhnillah falamma ukhriju qalu ya laitana kunna mithlahum fatudrikuna shafa'atu fanakhruja minan nar fadhalika qawlu Allahi jalla wa ala rubama Yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Imekuwa ni nini sababu ipi imepelekea kuwa sasa hawa manabii kuleta shafaa, malaika kuleta shafaa, waumini kuleta shafaa? Ni tukio ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa watu motoni baada ya kuwa tayari wamewajibishwa kwa makosa waliokuwa wakiyafanya kabla ya kifo chao, yale makosa waliokuwa wakiyafanya, na akafariki bila kuleta tauba na akarejea kwa Allah katika mazingira hayo. Sasa Allah anawaadhibu kwa haki. Kwa nini? Kwa sababu fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Allah hamdhulumu mtu, ni matendo yake yanapimwa. Matendo ya kheri yakiwa katika hali ya ujazo, hiyo ni ishara njema. Matendo mabaya yakiwa katika hali ya ujazo alafu mazuri yakawa katika hali ya wepesi, hiyo ni hasara. Allah atuepushe katika kundi hilo. Tuwe katika kundi la watu ambao matendo yao mazuri yamekuwa na ujazo mzuri. Watu wameingia motoni. Sasa baada ya kuingia motoni na wameadhibiwa, anasema sasa lamma adkhalahumullahu nara ma'al mushrikin, baada ya Allah sasa kuwaingiza hawa ambao walikuwa ni Waislamu lakini wanafanya makosa, wanateleza. Sasa wameingia motoni pamoja na wale ambao mushrikini. Hawa walifahamika kabisa, hawa sio Waislamu, ni watu ambao kufar, mushrikini, hawana mpango na kumwabudu Allah. Qala al-mushrikun, washirikina watasema, alaysa kuntum taz'amuna fi dunya annakum awliya, nyinyi ndio ambao mlikuwa mnasema duniani nyie mpo katika mwongozo sahihi, mawalii wake Mwenyezi Mungu, ambaye maana yake mnafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha. Fama lakum ma'ana fi nar, wale wa jamaa. Sasa vipi leo mko na sisi? Yaani bila shaka ni kauli ya kubeza na kudharauliwa. Cheki jamaa, fanya mjuaji. Sasa saizi ana kipi katika lugha yetu ya Kiswahili, si ndio? Wewe sio ulikuwa unasema unamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tulikuwa tumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini leo kuna sisi vipi? Unajipya? Bila shaka ni kauli ya kukera, kauli ya kejeli na dharau, lakini pia mtu anajisikia vibaya. Ni kweli mimi nilikuwa namwabudu Mwenyezi Mungu, lakini leo niko na haya majamaa ambayo katika maisha yao lam yasjudu lillahi wala sajdatan, hata kuwa labda katika maisha yao wala kusujudu sijda moja ya Allah kwa ajili ya Allah hawajawahi. Alafu leo ndio uko nao hao. Yale mazungumzo ya ahlu nar, watu wa motoni, wakiwabeza wale ambao ni Waislamu lakini tayari washaingia motoni, Allah anayasikia. Fa idha samia Allahu dhalik, Allah atakaposikia, baada ya kusikia kejeli hizo za kufari kuwaelekezea Waislamu ambao wameingizwa motoni, adhina fi shafaa. Sasa Allah anatoa ruhusa ya shafaa. Shafaa hii uombezi, fayatashafa'u lahum malaika. Sasa hapo malaika wa Allah watawaombea shafaa wale Waislamu walioko motoni. Wanabiyun, na manabii pia wa Allah watawaombea shafaa, hatta yakhruju biidhnillah, mpaka watakapotolewa, mpaka Allah atakapowatoa kwa taufiki yake na kwa idhini yake. Falamma ukhriju, baada ya kuwa sasa Allah kawatoa hawa Waislamu katika hayo makazi ya motoni, qalu, watasema sasa wale washirikina ambao waliishi katika maisha haya duniani bila kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na bila kumwamini, Ya laitana kunna mithlahum, laiti na sisi tungekuwa mfano wao. Fatudhirikana ash-shafaa, fatudhirikana ash-shafaatu, ile shafaa ya hawa malaika walioiomba na manabii na waumini ikawa na sisi ni yenye kutupata. Fanakhruja minan nar, tukawa ni wenye kutolewa motoni. Hapa sasa wanajuta na wenyewe sasa kuwa wale tuliokuwa tunawabeza, wale ambao tulikuwa tunawadharau tayari wametolewa. Fadhalika qaulu Llahi jalla wa ala, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Rubama katika neno tamko la lugha ya Kiarabu tunasema huenda, lakini inapokuja katika Al-Qur'an hapo tena hakuna neno huenda, maana inakuja bil haqiqa, katika hali ya uhakika kabisa. Watatamani hawa alladhina kafaru, wale ambao walimpinga Allah, walipinga mwongozo sahihi wa Allah, lau kanu muslimin, laiti na wao wangekuwa ni Waislamu. Qala fayusammauna fil jannati aljahannamiyin min ajli sawad. Sasa wale watu wa mwanzo kuingia peponi watakuwa wakiwaita hawa ambao wametolewa motoni kwa wakati huo wakaingizwa peponi, watakuwa wakiwaita, tunasema nickname, jina lile ambalo kwa Kiswahili tunasema jina la kupaka, la kupanga, jina ambalo mtu anazoeleka nalo. Mfano, mtu anaweza kuwa na shughuli fulani, unasikia anaitwa, tunachukulia mfano wa muuza viungo, ataitwa viungo, si ndio? Leo sasa hivi husikii Tanzania akisema mwendesha bodaboda, atasema bodaboda, si ndio? Ehe, jina ambalo linaendana na matukio ambayo mwanadamu anahusika nayo. Baada ya kutolewa motoni, watu wa peponi sasa wanawaita hawa ambao wameingia peponi muda huo, wanawaitaje? Jahannamiyin, watu wa jahannam. Watu wa jahannam. Yaani ni utani ambao unakuta mbona kule tulikuwa kama tutasimama, halafu tena na tena mbona hili jina kama linatukosesha amani, jahannamiyin. Watu wameshaonja kweli na watu wamekipata cha huko. Allah ataepushe na makazi. Kwa nini wanaita hivyo jahannamiyin? Min ajli sawat fi wujuhihim, kwa ajili ya weusi uliopitiliza katika sura zao. Sababu huku mwanzo usema wakati umetolewa huku, kad aadu humama, hapo kama vijinga hivi, yani makaa ya moto ambao yameshatumika afu yamezimika. Mkaa wenyewe huu tutakuwa tunaufahamu pia katika hali ya kupikia, upo katika hali ya weupe. Waislamu, upo katika hali ya weupe, upo katika hali ya weusi. Kwa wakati watu wanatolewa motoni wanaingizwa peponi, watakuwa katika hali hiyo. Allah tuepushe maasha muslimin na hali hizo. Fayaqulun, watasema hawa ambao wametolewa motoni kuingizwa peponi, rabbana adhib anna hadha alisma, e Mola wetu tuondolee hili jina, tuondolee hili jina. Qala, asema fa ya'muruhum fayaktasiluna fi nahri aljanna, basi Allah atawaamrisha wote ambao wametoka motoni wakawekwa peponi bado lakini sura zao nyeusi. Allah atawaamrisha kuoga katika moto nini, katika mto wa peponi.
Fayadhhab dhalika minhu, baada ya kuoga sasa katika mto miongoni mwa mito inayopatikana peponi, ule weusi wote unaondoka. Katika haya hii, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, ikawa anasimulia tukio hilo, kalisimulia Abi Sa'id Al-Khudri. Kwa hapa tunapata sasa point katika mada yetu ya shafaa, kuwa tayari malaika na manabii na waumini pia na wao watahusika na shafaa, na hii ni ibada ya shafaa ile ya mwanzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. As-Sam'ani fi qawlihi ta'ala rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, anasema ikhtalafa alqawlu fi alhali alladhi yatamanna alkufar hadha walwud huwa bimaana atamanni. Anaeleza huyu As-Sam'ani kuwa katika aya hii watu wametofautiana, wa khasatan almufassirin fi hali, yani ni katika hali ipi ambayo imekuja kupelekea hawa makafiri kutamani kuwa Waislamu. Anasema falqawlu alawwal annahu fi hali almuayanati. Kauli ya Imam Dhahhak, yeye anasema ni katika hali ya kukutana Muislamu na asiyekuwa Muislamu, yule ambaye hana chuki na dini ya Uislamu, hana chuki na Waislamu wenzie, bila shaka anayatamani maisha ya Muislamu, jinsi anavyojisimamia, jinsi anavyoishi, huruma yake, upendo wake na unyenyekevu wake, mpaka katika mavazi. Leo wamekuwa wakionyesha mpaka ushahidi, wanasema hatujaufuata Uislamu, lakini kwa jinsi wakina mama wanavyojistiri, hawa wako sawa, hawa wako sawa. Kwa sababu inafikia hatua mtu anaona kabisa, yaani inakuwaje mtu ambaye kaenda shule, kasoma, kama ni degree ana degree, kama ni master ana master, kama ni PhD ana PhD, why anatoka hivi nyumbani kwake? Alafu kimwangalia huyu ni mama wa familia, mgongo wote uko wazi, kifua chote kiko wazi, mapaja yako wazi. Huyu ni mama wa familia na kasoma, anatokaje hivyo? Hapa Uislamu utakuwa uko sawa, hata kama ana mapungufu yao, lakini hajafikia hivi. Kwa imefikia hatua hata wao wanaona hapo tulipofika sasa, Uislamu bado hatujaingia kabisa moja kwa moja katika Uislamu, lakini hawa watakuwa wako sawa. Inatokea itokee, inatokea. Lakini hata katika biashara kuna baadhi ya vitu wanaona twende pale. Kwa sababu gani? Watu wamekuwa hawana hofu katika mizani, katika hali ya kupima vilo, lakini yule Muislamu yuko sawa, twende tukanunue pale. Huyu anauza maziwa lakini maziwa yake yanachakachua, twende kwa yule. Huyu ana hofu na Mungu, lakini imepelekea hata mtu anatamani kuwa apate rafiki au jirani Muislamu. Kwa nini? Kwa zile sifa ambazo anazisikia au anaziona, ningepata hata Muislamu mimi hapa jirani, anafurahi. Yote nini? Ni tabia. Sasa akasema huyu Imam Dhahhak, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Anasema ni katika hali ya almuayana almushahada, katika hali ya kukutana, asiyekuwa Muislamu anapokutana na Muislamu anaweza asidhihirishe kauli, lakini moyo wake unatamani awe Muislamu. Hiyo ni kauli ya kwanza katika kauli ya Allah, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Alqawlu thani walqawlu thani annahu yawm alqiyama. Kauli ya pili katika hii rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, anasema ni Kauli itasikika, itatolewa na makafiri siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ndio makafiri watazungumza kauli hiyo, laiti tungekuwa Waislamu. Wal qawlu thalith wa huwa al-ashhar, na kauli ya tatu ndio ambayo kauli imetangaa, manake kauli yenye kipaumbele, annahu hina yukhriju Allahu almu'minina minan nar, watatamka kauli hiyo, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watakuwa na hizo hisia za kutamka maneno hayo, laiti tungekuwa Waislamu, pindi Allah subhanahu wa ta'ala atakapowatoa Waislamu walioingia motoni, atakapowatoa motoni. Ukirejea katika tafsiri ya Ibn Kathir na tafsiri ya Imamu At-Tabari katika aya hii hapa ametamka neno, si nyinyi mlikuwa mkisema duniani annakum awliya. Kauli nyingine wanasema si nyinyi mlikuwa mnasema duniani kuwa nyinyi ni Waislamu. Yesu ndio anasema nyinyi ni Waislamu. Mnasema peponi bana, bila kuwa Muislamu huwezi kufanikisha. Sasa mmefuata nini huku? Nyinyi mlikuwa mnasema nyinyi ni Waislamu, mmefuata nini huku motoni? Mbona mko na sisi? Riwaya nyingine ni wanazungumza wale ambao wa mwanzo kabisa ambao walikuwa wakimwabudu Lata wal Uzza, wale ambao walikuwa wakipasisha miungu hiyo. Sisi tulikuwa tunaabudu Lata wal Uzza, mnatucheka, mnasema tumepotea. Mmefuata nini huku? Waone tuone tumepotea sasa, yako wapi? Mmefuata nini? Maneno ya kejeli na ya dharau. Allah anasikiliza mazungumzo yao. Baada ya hapo ndio anaambia sasa malaika, haya ruhusa shafaa. Manabii na wenyewe wengine shafaa, almu'minuna shafaa. Hapa ndipo inakuwa kila mmoja akafanya shafaa, walam yabqa illa arhamur rahimin. Allah anatoa kigezo, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Allah tuwafikishe husnul khatima. Maneno yapo mengi ya alulama, mashekhe wamezungumza vya kutosha. Tumalizie kauli hii ya, tuangalie ya Ibn Baz. Kuna kauli hapa Ibn Qudama na ikasema lisairi al-anbiya wal mu'minin wal malaika shafaat, manabii pia wengine na waumini malaika pia na wenyewe wana shafaa. Kauli ya Ibn Taymiyyah anasema fi shafaati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma shafa'atu thalitha fa yashfa'u fi man istahaqa an-nar wa hadhihi shafa'atu lahu wa lisairi nabiyyin wa siddiqin wa ghairihim. Akasema katika miongoni mwa aina za shafaa ambazo tuliziangalia zinamhusu mtume, katika aina ya tatu ilikuwa shafaa kwa wale ambao wamestahiki kuingia motoni. Anasema hii shafaa, Ibn Taymiyyah anasema ni kwa ajili ya mtume, lakini pia na manabii wengine na siddiqin wa ghairihim na wengineo. Fa yashfa'u fi man istahaqa an-nara alla yadkhuluha wa yashfa'u fi man dakhala an yakhruja minha. Hapo bado anaendelea kuonyesha kuwa shafaa zipo ambazo pia zinahusu manabii wengine. Ibn Baz rahimahullah anasema hunaka shafa'atu lahu ukhra sallallahu alayhi wasallam laysat mukhtasatun bihi sallallahu alayhi wasallam, fahunaka shafa'atun fi man dakhala an-nara min ahli tauhid yakhruj minha wa man lam yadkhulha alla yadkhulaha min al-usat wa haula'i alladhina yakhrujuna min an-nar aqsam. Anasema kuna shafaa ambazo ni nyingine, zipo shafaa mbalimbali ambazo zina ghairu mukhtasa, yani hazikuwa ni special tu maalum tu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hunaka shafaat fi man dakhala an-nar, kuna shafaa za watu ambao wameingia motoni miongoni mwa watu wa tauhid, Waliteleza katika maisha yao, shafaa ili watoke katika moto. Lakini kuna shafaa mtu ambaye hajaingia motoni ili asiingie katika uswat. Lakini pia na hawa ambao wanatoka motoni aksam, wana vigawanyo. Anasema minhum man yakhruju bi shafaati nabii sallallahu alaihi wasallam, wapo ambao baada ya kuingia motoni wataombewa shafaa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha watatolewa. Wa minhum man yakhruju bi shafaati ghairihi min al-anbiya, na wapo ambao baada ya kuingia motoni watatolewa baada ya shafaa ya mitume wengine tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man yakhruju bi shafaati al-malaikati, na wapo ambao pia watatolewa kwa shafaa ya malaika, na wapo ambao pia watatolewa kwa shafaa ya waumini, na pia kwa mtu mmoja mmoja kwa baada ya idhini ya Allah watatolewa. Alikuwa anaelezea vigawanyo hivyo. Wa minhum man yabqa fi nari, na wapo watakaobakia motoni hata yukhrijahu Allahu birahmatihi, mpaka Allah atakapowatoa kwa rehema zake, min duni shafaati ahadin, bila kuombewa shafaa na mtu yoyote. Kwa hapa kuna hatua, vigawanyo au awamu za kutoka motoni. Wapo watakaotoka moja baada ya shafaa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatoka. Manabii wengine wanapata nafasi ya shafaa wanatolewa. Wengine wanaombewa shafaa na malaika wanatolewa. Wengine hiyo mu'minin wanatolewa. Mmoja mmoja katika muwahidin almuslimin naye kwa nafasi baada ya idhini ya Allah wanatolewa. Na wengine wanabaki bado motoni, hawa watatolewa kwa rehema ya Allah bila kuombewa shafaa na mtu yoyote, kiumbe chochote. Rehema zake tu Allah kawatoa. Lakini wanasema ulama, grupu hili la mwisho ndio ile ambalo kabisa moja kwa moja hawakuwa na amali yoyote tofauti na shahadatain. Sehemu nyingine ilibakia, tutapitia kwa faida, tuangalie miongoni tena mwa aina hizi. Tulikuwa tunaangalia manabii, lakini miongoni mwa shafaa ambazo zimethibiti, shafaatul malaikati. Kuna shafaa ya malaika. Hapa karatasi ni moja, lakini insha Allah utaipata. Thabata anna almalaikata yashfa'una idha adhina Allahu lahum wa radiya. Bado tupo katika hichi kipengele ambacho tumesema wa hunaka shafa'atu laysat khasat bi rasuli sallallahu alaihi wasallam bal hiya lahu wa li ghairihi min almalaikati wal anbiya'i wal mu'minin. Ndipo hapo tuna sababu ya kuongeza hivi vipengele, tunataka kunufaika. Inakuwaje hiyo shafaa ya malaika na manabii na wengineo? Tumeona pati ya malaika ambayo imehusishwa na manabii, lakini dalili kabisa pia nyingine kuja kuonyesha malaika, imethibiti kuwa malaika nao wataomba shafaa wakati ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapo waruhusu. Wa min al-adilla ala ithbati shafaati, miongoni mwa dalili ambazo zinakuja kuthibitisha kuwa malaika na wao wanaomba shafaa, qaulullahi ta'ala wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. Kauli ya Allah katika sura An-Najm aya 26. Tafsiri ya aya hii anasimulia Imam Qurtubi, hadha tawbihun min Allah ta'ala liman abada almalaikata wal asnama. Kauli ya Allah aliposema wa kam min malak, hapa Allah alikuwa hawasifii, hapa Allah alikuwa anawabeza wale ambao wameishi duniani wakiwa na itikadi wanaostahili kuabudiwa na malaika. Anasema sasa Imam Qurtubi, huu ni ubezaji wa Ke Allah liman abada almalaikata, kwa yule ambaye anaabudu malaika wal asnama na masanamu. Wazama anna dhalika yuqarribuhu ila Allah ta'ala, na akawa na mazingatio na kudai kuwa suala hili la kuabudu malaika na kuabudu masanamu linamweka karibu kwa Allah. Fa'alama anna almalaika, basi anatakuwa atambue kuwa malaika ma'a kathrati ibadatiha, pamoja na wingi wa kuabudu sana wanavyomwabudu Allah, wa karamatihim ala Allah, na ukarimu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kashawapatia wao malaika kwake yeye. La tashfa'u illa liman adhina an yashfa' lahu, malaika hana mamlaka ya kumwombea mtu shafaa isipokuwa baada ya kuwa amepewa ruhusa, amepewa idhini na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa omba shafaa. Qala Ibn Uthaymeen katika aya hii, wa kam min malak fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'a, anasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, qawluhu ta'ala wa kam min malak, anasema kam khabariya, hii ni kam khabariya litakthir wal ma'na ma akthara al malaika alladhina fi samaa, maana kusudia wingi ulioje kwa malaika ambao wako mbinguni. Wa ma'adhalika la tughni shafa'atuhum shay'a, pamoja na kuwa ni wengi sana huko mbinguni hao malaika, shafaa yao hainufaishi chochote illa ba'da idhnillahi wa ridha. Ni muda gani shafaa ya malaika itakuwa na msaada? Ni muda gani shafaa ya malaika itakuwa ni yenye manufaa? Baada ya idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa tunapata dalili kuwa malaika nao wana shafaa, wanaomba shafaa kuwaombea watu, lakini muda gani? Baada ya kupata idhini kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa wanaingia ahlu kabair, watu ambao tena walihusika na makosa yale makubwa makubwa ambayo yamekuja kupelekea kupata adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo aina hii ambayo ilikuwa ya kwanza, ash-shafa'atu fi ahli al-kaba'ir, watu ambao walifanya makosa makubwa ambao tulishatanguliza kusema moja ya kuona au kutambua kuwa hili ni katika kabair, ikiwa imekuja katika sigha ya laana au sigha ya waid. Tukatoa taja mifano laana za Allah zio kwa mwanamke ambaye anajifananisha na mavazi ya kiume, na laana za Allah ziwe kwa wanaume ambao wanajifananisha na mavazi ya kike au maumbile ya kike. Tukaangalia pia hadithi Mtume anasema jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Lakini imekuja tena zile adila zikionyesha kuangamia kwa mtu ambaye anakuwa amewasi wazazi wawili. Kwa adila zinapokuja katika mfumo kama huo, alhalak walwaid walana, moja kwa moja inakuja kuonyesha kuwa au kufahamisha hili tukio ni katika kabair, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Hii ni aina ya shafaa ambayo inawahusisha malaika. Bitawfiqihi subhanahu wa ta'ala, tutafunga somo letu hili bado kwa kuangalia shafaatu shuhada na shafaatu alwildan. Muda haututoshi, lakini kuna shafaa ya mashahidi ambao walifia vitani, shafaa yao inakuwa vipi? Lakini pia kuna shafaa alwildan, shafaa ya watoto ambao walifariki kabla ya kupevuka, walifariki kabla ya kufanya makosa, hawajamwasi Allah. Je, wana nafasi ya shafaa kwa wazazi wao? Lakini pia nini tukifanya iweze kuwa sababu na sisi kupata shafaa? Hayo insha Allah taala kipindi kijacho. Allah atujalie husnul khatima na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala Atuponye maradhi yetu, wagonjwa wetu pia Allah waponye. Ndugu zetu katika wanadamu ambao tunaishi nao si wanadamu, Allah ajalie nuru ya imani katika vifua vyao. Waliotutangulia Allah wasamehe makosa yao, ajalie makazi yao ya kaburini kuwa sehemu miongoni mwa makazi za peponi, na tukutanishe na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdaus. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.